Karibu wapenzi watazamaji, ni wapashe. Inaonekana kwamba William Ruto, Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed wameweza kutia mkataba kwamba hawataacha hata mkutano mmoja wa Sifuna, Orengo, Babu Owino uweze kufanyika bila ya kuwarushia kitoza machozi, ukipenda tear gas. Leo tarehe 22 Machi mwaka 2026, Sifuna, Babu Owino, Orengo na kikosi chao cha Linda Mwananchi walikuwa Narok Town, Narok County. Walipofika kuanza kuzungumza, walirushiwa kitoza machozi. Mkutano nao ulikuwa umeshona vizuri, maelfu ya wananchi walikuwa wamefika, lakini hii serikali imeamua kudisrupt mkutano wa Sifuna kabisa, wakawarushia vitoza machozi. Kipindi ambapo natazama hii kanda, kindly I'm begging you uweze kulike video. Ukilike video unaunga mkono kazi ambayo nafanya kuendelea kuwahabarisha. Vile vile subscribe. Karibu tazama hii kanda.
Watatupa tear gas. Hata watupe tear gas. Hata watupe tear gas. Hakuna kutoroka.
Mkutano wa Edwin Sifuna ukasonga mbele licha kwamba William Ruto aliweza kuwamwagia vitoza machozi, lakini tulipokuwa karibu kumaliza ule mkutano, mvua nayo ikaamua kutunyunyizia maji ili kutupea baraka. Unajua Mwenyezi Mungu wakati mwingine analeta baraka njia tofauti. Uwezi ukajua ni kipi ambacho hii serikali ilikuwa imepanga baada ya wananchi kukataa kusambaratika baada ya kumwaga vitoza machozi. Viongozi ambao walikuwa kwenye ule mkutano walivumilia mvua tu, wakaendelea kutoa hotuba, ishara kwamba wapo tayari kulikomboa taifa letu la Kenya.
Imani kwamba umeweza kuona, yaani wamefika tu hivi, wamejitayarisha, wanataka kuzungumza na wananchi, vitoza machozi. You know, this is a group of youths. Hichi ni kikundi cha vijana wanaongozwa na Oburu, yani wanaongozwa na Orengo. Kuniradhi, unajua Oburu na Orengo hayo majina yako karibu kufanana. Hichi ni kikosi cha vijana wakiongozwa na Orengo akiwapea njia. Vijana hawa wanajitetea kisiasa jinsi ambavyo akina William Ruto walijitetea, lakini ni kwa nini William Ruto hataki kuwapea nafasi waweze kuuza sera zao?
Freedom is coming. Mimi nina hakika freedom is coming. Mtelule, freedom is coming. Freedom is coming. And that freedom we are not going to be given by princes or rulers of this world. We got to fight for that freedom.
Viongozi wa kanisa, wiki hii ambayo inakuja ni wiki ambayo itakuwa very very important kwa mambo ya ODM. Sisi wale ambao tunashikilia msimamo wa baba tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Kama babu yuko hapa, babu alitangaza anataka kuwa party leader, wamemnyima nafasi ya kucontest kiti ya party leader. Kwa nini? Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG akubaliwe. Kama Raila mwenyewe wakati alikuwa hai alikuwa anakubali watu wanamchallenge. Mnakumbuka Simba Arati alisimama yeye kama party leader. Tuko na viongozi waoga sana, wanaogopa wananchi. Why can't you subject yourself to the people? Mseme viti yote kutoka kwa party leader kwenda kwa SG, kwa chairperson mpaka mtu wa chini. Hata hapa kwa mashinani, huyu chairman wangu Mheshimiwa Kazaro alienda uchaguzi, hajawahi kataza mtu kusimama against him hapa Narok, kwa sababu yeye watu wa Narok wanajua yeye ni mtu wa baba, watamchagua tu. Lakini ananiuliza kama watu wa mashinani walichaguana mpaka kwa polling station, nyinyi wa huko juu mnaogopa nini? What are you afraid of? So
Ni kwa nini William Ruto hataki kuwapea nafasi waweze kuuza sera zao kwa wananchi? Kwa sababu mkutano wa rais, mkutano wa kina Oburu ukiandaliwa, wao hawajawahi rushiwa vitoza machozi. Why are they throwing tear gas to Sifuna rally? Unajua hawa viongozi hawajui, hawa viongozi wakiongozwa na William Ruto na serikali yake hawajui kwamba madaraka hawakai nayo miaka yote. Leo hii wako kwa serikali, kesho 2027 wako upinzani, na wao watakuwa wanalia kwamba wanarushiwa vitoza machozi au vipi? Unajua, kwenye kanda ya kwanza niliwaeleza, unajua mimi ni mwanahabari, niliwaeleza kanda ya kwanza kabisa, Sifuna walikuwa wamepewa vitisho na polisi kwamba waondoe speakers kwenye magari yao kipindi ambapo wanaingia Narok. They were warned that they must remove their speakers from on top of their vehicles. Sasa mpaka nikajiuliza, kwani hamtaki mkutano uendelee au vipi? Kumbe nimekuja kugundua kwamba wakati ule waliweza kuwaambia waondoe speakers, walikuwa wanawatishia, walikuwa wanawaambia kwamba tumewakaribisha, njoo muandae mkutano muone. Ndio hawa wamewarushia sasa vitoza machozi. And let me tell you, Ruto hata atumie grenade, Ruto hata atumie bomu, yeye ni one term. Ruto hata atumie risasi, hata atumie bomu kwenye mikutano ya viongozi wa upinzani, yeye ni one term. Kwa hivyo aache kutumia pesa za mwananchi vibaya, kununua nunua tear gas akifikiri kwamba atatishia muungano wa upinzani ambao unaongozwa na akina Sifuna, eti kwamba waache wasifanye nini, wasimkosoe.
Ruto hata afanye nini, yeye ni one term. We cannot manage another 5 years of President Ruto. Never. Bana, hii miaka 5 ambayo bwana amekuwa madarakani, Wakenya wameona moto. Wengi wamepoteza ajira, wengi wamepoteza kampuni zao, zingine zimefungwa kutokana na ushuru mwingi. Mafuta yameongeza bei, gharama ya maisha imeharibika Kenya, ufisadi umekithiri, umeendelea kwenye hii serikali. Alafu nataka kutuambia kwamba tuendelee na hii serikali? Hapana bana. Sasa mimi ninashangaa hawa ambao wanamtetea William Ruto, akina Gladys Wanga, akina Oburu, wao hawaoni kwamba tuko na vijana hapa wa Gen Z ambao hawana kazi. Wao hawaoni kwamba tuko na kikundi cha wananchi ambao hawana kazi. Wao hawaoni kwamba kuna matumizi mabaya ya hela ndani ya hii serikali. Au bora tu wamepewa 3 million, 5 million, watoto wao wamepewa kazi, relatives zao wamepewa kazi, wao wameona kila kitu iko sawa, si ndio? Let me tell you, hata watumie bomb kwenye mikutano ya upinzani, kwenye mikutano ya Sifuna, tumekataa katakata kukubaliana na sera za kumuunga William Ruto mkono. Sisi ni kikundi ambacho tuko ODM, lakini ODM ya Sifuna ambayo imesema kwamba maneno ya kuharakisha kwenda kutia coalition agreement na William Ruto ni mapema sana. Tungempea wakati tuone kama anafanya kazi. Mambo ya coalition bado tuko na wakati mpaka next year mwezi wa 5. We are half almost one year ahead. Haraka ni ya nini? Sio eti kwamba Sifuna wamehama kutoka ODM, wapo, lakini wao kwa sababu wako na maoni tofauti hawatakiwi pale ndani. The reason as to why this government is using tear gas on Sifuna rallies is trying to intimidate them. Wanajaribu kuwatisha ndiposa wasiendelee na mikutano yao. Lakini mimi Bwana Ezra ninawaambia ni one term, one term and one term is unstoppable. See you in the next video. Subscribe, asanteni sana.